Uria wetagia giti kia mbunge. Riu umenyete uguo riu.
Nilipigiwa simu na baba yao, akaniambia angetaka nimpeleke asubuhi kwa tutafute watoto wake na walalangi nje, twende tukawatafute. Mi nikaamuka asubuhi, tukakuja Manyatta Police Station, tukaenda kwa ombi tuangaliliwe kama watoto wako kwa walikuwa wamekamatwa hiyo siku. Tukaambiwa hawakukamatwa na hawako kwa list ile iko kwa ombi. Tukaambiwa endeni mkatafute watoto wenu mahali pengine. Sasa si ni mpaka leo sasa imekuja kujulikana mahali wako.
Inajulikana wako wapi?
Wako Embu Mortuary General.
Na polisi wanasema walikuwa wapi?
Si waliwaokota, na alafu tunataka kujua kama waliwaokota hata hao waliwapeleka mochari, si ndio? Kuna mochari attendant, si ndio? Walimbook, waliletwa na polisi wa wapi?
They were both on long holidays, they are university students. However, they were doing small business, and on the particular day, they were actually selling pig meat at home, and they earned money with themselves, over 10,000, the earning of the day. And even by the time we saw them in the mortuary, they had nothing in the pocket. So it is very, very, very sad for such incidents. And we are not going to leave it here. We will follow it to the root.
Ande,
Kwanza mimi natoa rambirambi zangu kwa sababu sio jambo rahisi kupoteza mandugu wawili wakati mmoja kwa sababu ya ajali. Ningetaka kusema pole sana. Hata hivyo, kitu kama hicho kikitendeka, sudden death, huwa tunachukua statement kama ni hao witness mahabusu ambaye tumerecord statement zao zote, na inquiry file inafunguliwa. Ikifunguliwa inapelekwa mbele ionekane kama kulikuwa na either negligence ya mtu. So tayari tumefungua inquiry na uchunguzi unaendelea.
Mwaki nĩ wakana, mwaki nĩ wakana. Tũtirenda obĩcĩ. Kamwaki wakana.
Haki watoto wangu walikufia mikono ya serikali. Ni kwa nini? Kwani serikali ni ya nini? Ya kusaidia ama ni ya kutuua? Wametuulia watoto kwa nini? Kwani wanafanya nini? Kuna police station Githangani. Kwa nini watu polisi wa Manyata walikuja Kianjokoma na kuna police station Githangani? Kwani watu wa Githangani walikuwa wapi? Na kuna askari. Askari hapa sasa tunasema afadhali askari wakae tukae tukisaidia kuliko tukuwe na askari na hatusaidii.